Shabana FC sasa imeanza kuwaua moyo mashabiki wao kindakindaki. There's no way you can concede two goals between one minute. Imagine between one minute, Shabana FC after scoring it conceded two goals between one minute. Something has been happening in Shabana FC team. If you are keen, and the match between Shabana and FC Leopards, there's a mistake the keeper did, akapeana bao. Na leo baada ya Shabana kufunga bao, walikuwa wameongoza, wakafungwa ikawa 1-1, walikuwa wanacheza na Kariobangi Sharks. Baadaye Imbali Keti alianza ball, alianza akapatia Mark Okola. Mark Okola anajaribu kupatiana pass kwa opponent na successfully akapeana hiyo pass kwa opponent na wakafungwa, na kutoka 1-0 down up to Kariobangi inashinda. Sisi kama mashabiki ndio tunaumia kila wakati, tunaamuka tunaenda kuona mechi hata ikiwa mbali, lakini matokeo ni duni. Peter Okidi, kwa nini aliamua kumuweka Mark Okola akaacha Odiso? Odiso plays well especially in defensive, eh? As a defender plays well, but naye imefika mahali Shabana imeanza kutuuza, na hicho ni kitu ambacho kimeudhi watu wengi mpaka imebidi ya kwamba watu wengi wameanza kutamauka na games za Shabana. Peter Okidi, angalia angalia vizuri, utaendelea kuua moyo mashabiki wa Shabana.